Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa Mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na Mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa Mchungaji Mapamba.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu yupo katikati yetu sasa hivi. Bwana yupo katikati yetu sasa hivi. Yeye kama Mungu anapatikana mahali pote wakati mmoja, lakini what I see, Bwana ameachilia neema yake kwenye ukumbi huu sasa hivi. Malaika wa Bwana wako kazini pamoja nasi. Halo. Kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima katika jina la Yesu. Bwana akupe neema kwenye maisha yako. Bwana kuinulie neema, maisha yako yafanikiwe, maisha yako yanona heri. Bwana akupe ufadhili, Bwana akupe afya, Bwana ajibu hitaji lako, jambo lililoomba siku zote. Bwana kumbuke faili lako, Bwana kumbuke faili lako. Bwana achilie neema juu yako, asikie kilio chako. Bwana awe ni usalama wako, awe ni ulinzi wako, awe ni utajiri wako, awe ni hekima yako, awe ni kibali chako. Kwa jina la Yesu fanikiwe, kwa jina la Yesu inuke. Amen. Amen. Leo katika swala la imani natengeneza kichwa kingine kinaitwa vipingamizi vya imani. Unahitaji kufikia imani timilifu kama ambavyo nimezungumza. Imani timilifu yenyewe sifa yake moja hapo, ingawa sikuitaja kule, ina uwezo wa kuangusha milima. Imani timilifu nisema yote, hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo yenyewe hata ikipata tatizo inafurahi tu, kwa sababu inaangalia fursa iliyoko. Nikasema inafurahi hata gerezani, nilikuwa na maana mahali penye utabu, kwa sababu mtu mwenye imani anaona zaidi anachokiona leo. Wakati sema imani natazama anachokiona, lakini mtu imani anatazama kicho zaidi ya kile kinachoonekana sasa. Kwa unapoona anacheka, hacheki kwa sababu ya hiki, anafurahia kwa sababu ya kile kinachofuata baada ya hiki. Hello? Sasa leo nazungumza vipingamizi vya imani. Vipingamizi vya imani. Vipingamizi vya imani. Tuombe. Bwana Yesu, niko tayari kusema neno lako. Na watu wako mahali hapa wamekuja kwa sababu wana haja kusikia kitokacho kwako. Wanakabili makwazo mengi, kama ambavyo ulisema duniani mnao dhiki, jipeni moyo. Ukasema makwazo yanabudi kuja. Sasa ili kuweza kushinda tunahitaji neema kusimama kwa imani. Bwana, nipe neema kufundisha, kuhubiri, kueleza kwa usahihi, ili kila anayesikia limpe neema kwa jina la Yesu, amen. Vipingamizi vya imani kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura 22 ama sura 14, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura 14 mstari ule wa 22 mpaka 35. Nasoma Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 33. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaga makutano. Na alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, walifadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Halo, narudia tu maeneo ambayo nitaface leo, ile 22 mpaka 27. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaga makutano. Na alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuweko huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Yesu mara kanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana asifiwe. Halo. Ya, imani nilisema ni uhakika wa jambo lisionekana. Imani ni kumtegemea Mungu kwa kila hali. Kuamini ni utiifu, ni tendo la utiifu kuitikia kile Mungu amesema. Halo. Imani ni msimamo thabiti juu ya neno la Mungu. Halo. Imani ni chombo cha kupokelea neema, baraka au majibu kutoka kwa Mungu. Halo. Sasa hawa Yesu aliamua wanafunzi amewafundisha kuhusu imani. Sasa anapeleka kutoka kwenye nadharia, anataka waingie kwenye kitendo. Wakati wote elimu ya vitendo ni ngumu saa ingine, lakini kwa mwalimu inatoa alama nyingi zaidi kuliko nadharia. Sasa Yesu anapeleka wanafunzi wake kwenye vitendo. Hello? Amefanya miujiza. Biblia inasema ameponya wengi. Ukiangalia sura 14 ile ile mstari ya nyuma pale, ameponya watu wengi, wamepona. Na wengine wakati wanafunzi wake amewafundisha maneno yake, wamekosa wale makutano, wamekosa chakula, akafanya muujiza wa kuwalisha mikate michache na watu wengi. Wanafunzi wakaona we don't need to live from here, we have to stay, we have to remain here, kwa sababu tunahitaji kuondoka, tubaki hapa, maana hapa tunaona miujiza inatendeka, maajabu yanatendeka, hali inatendeka. Wakaona this is a place we don't need to move, lazima tukae hapa. Hello? Lakini Yesu anaangalia kule ng'ambo, kuna kazi kubwa tunahitaji kuifanya. Hello? Ni kweli hizi baraka ni nzuri, mahali hapa ni pazuri, lakini we need to go somewhere else. Hello? Hello, hello? Wanafunzi wanaona no, we have to stay still here. Hapa baraka zipo, tunaona uwepo wa Bwana na tunaona miujiza, lakini pia kula kupo. Tutatokaje? Tubaki hapa. Mstari wa 22 Biblia inasema akawalazimisha waende ng'ambo. Hello? Yesu anaangalia, anaona ng'ambo kuna miujiza zaidi hapa. Wao mtazamo wao ni hapa. Yesu, no, twende kule. Sasa nimesema vipingamizi vya nini? Imani. Yesu akalazimisha waende ng'ambo. Anajua nendeni, alafu akamwambia rejeni, alafu yeye akabaki. Alijua something is going to happen somewhere there. Kuna kitu kinatokea pale, na pale wataingia kwenye vitendo. Lakini wao hawataki kwenda kwa sababu naona hapa ni pazuri. Kwa vipingamizi ya imani, namba moja, kuridhika na hali duni. Hali duni ya imani ulionayo. Vipingamizi.
Unaridhika. Sema kufundisha kusema imani, hata imani ikiwa ndogo inaweza kutenda miujiza. Na watu wanafundisha hiyo wrong kwa sababu ni tafsiri sio sahihi. Bahati nzuri nilifundisha hapo nyuma. Yaani kama kuridhika, kukubaliana, yani kuikubali hali duni na usiwe tayari kupokea kingine zaidi. Hilo ni tatizo. Hello. Kumbukeni, Mungu anakupa kutegemeana na uhitaji ulionayo. Njaa ulionayo kuhusu Mungu ndo mtaji wa kutoka. Hello. Sasa hao wameridhika. Wanasema tunabaki hapa hapa. Hapa lazima tubaki. Sasa ile tunaita, anasema maana akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo wakati alipokuwa akiwaga mkutano. Kwa akawalazimisha means hawakutaka, hawakuhitaji kutoka. Maana yake waliridhika na hali ile, waliona this is hii hali inatosha. Wewe kama ulivyo, hakuna katikati yetu ambaye imani hana. Biblia inasema kila mmoja amegawiwa imani. Shida inayotokea ni kuridhika na kiasi kidogo ulichopewa. Mungu ametupa mtaji, anataka uzalishe. Unanipata? Kila mtu. Warumi 12 mstari wa 3. Anasema nawaambia kila aliyeko kwenu asinie kupita kulivyompata ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyoajalia kila mtu kiasi imani, alivyomgawia kila mtu. Kwa hiyo kila mtu amegawiwa. Hakuna Mkristo asiye na imani. Kila Mkristo. Don't speak about your denomination. Usiniambie juu ya dhehebu yako. Mimi nazungumza Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, maana lazima imani unayo. Tatizo ni kuridhika na hali duni basi. Lo, wewe ukaniambia umetoka nyumbani umekuja hapa, afu leo nakwambia huna imani. Hata Yesu alisema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, hakusema hamna imani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuridhika ni tatizo, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kuja chenyewe tu. Hata kwenye uchumi unakuwa masikini kwa sababu umeridhika. Halo, tunasema hivi, kama hujishughulishi kwa tajiri, unajiandaa kwa masikini. Kama kijana hujishughulishi kwa msomi, unajiandaa kwa mjinga. Lo, unanipata? Kama hujishughulishi kwa mtu mwenye imani kubwa, unajiandaa kuwa na imani pungufu. Na hakuna kinachokuja bila wewe kuwa na effort ya kwako. Mungu anataka uanzishe. Jamani, hata wafadhili duniani leo niwaambie, jamani, naomba nijenge jengo, nijengie nini, watakuuliza what are you having? Una nini kwanza? Si ndivyo jamani? Elisha anaenda kwa yule anasema baba hivi, anasema una nini kwanza? Nina chupa, nina mafuta kidogo. Ah, wewe unahitaji kitu. Sasa Mungu amegawa kiwango cha imani, lakini ili akuinue lazima uoneshe effort, juhudi madhubuti kwamba ninahitaji kutoka hatua hii. Hello? Unasema mchungaji Mpamba, hata kuomba sijui. Ufike mahali kwamba mimi sitaki, naomba miaka yote masaa saa moja, sitaki saa moja, nataka kupanda. You must decide. Mungu hafanyi katika kile ambacho wewe hutaki. Wanatheolojia wanasema a man is created with a free will. Yaani binadamu ameumbwa na ufahamu, maamuzi ya ufahamu au maamuzi huru. Hello? Sasa Mungu anajua imani yako duni, lakini nataka kuona una effort. Sasa hawa anaona hawaelewi, lakini watenda kazi wake anafanyeje? Akawalazimisha twende ng'ambo. Watu mengine wataelewaje? Mzazi, kuna mambo mengine unaweza kulazimisha familia na goma, lakini ukishaona unaweza kuforce. Kama unaona hawaelewi, baadaye watoto wanakuelewa. Hello? Kwa kuridhika ni kipingamizi cha imani. Unanipata? Namba mbili, kukosa muda binafsi wa faragha na Mungu.
Very important point to note. Kukosa muda binafsi wa faragha na Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 14 mstari 23. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Bwana Yesu anaona miujiza imetendeka hapa, lakini anahitaji kwenda ng'ambo, na huko natarajia miujiza mingi itendeke. Na ili miujiza mingi itendeke, lazima niwe na muda wa faragha na mtenda miujiza. Hello? Mimi mchungaji Mapamba sijawahi kutenda muujiza wote. Mimi sijawahi. Sijawahi hata hizo. Lakini anayetenda miujiza ni Kristo. Anayetenda miujiza Roho Mtakatifu. Kwa ili miujiza iwe na ukweli, lazima mimi binafsi niwe na muda wa kwangu binafsi na Mungu. Bwana Yesu kuna wakati ambapo alikuwa anaomba na wanafunzi wake wote. Lakini kuna wakati ambapo anaomba yeye na Petro, Yohana na Yakobo. Hello? Kuna wakati wanafunzi wote wapo. Nami kuna wakati ambapo ninaomba peke yangu, lakini mwisho wa mwezi nakuwa na mbasu, naomba na wazee wa kanisa peke yao. Mimi tunafunga si peke yetu. Lakini siku nyingine nasema kanisa zima maombi. Hello? Lakini wakati nahitaji peke yangu, simuhitaji hata mke wangu hapo. Na akaombe peke yake huko. Kwa sababu nahitaji kusikia, nahitaji kuwa na faragha na Mungu. Na wewe pia kama ulivyo, kama unataka kuwa ni mtu wa imani, unahitaji kuwa na muda na Mungu wewe binafsi. Muda wa kukaa peke yako. Huo ndio muda wa Mungu kueleza siri alizonazo kuhusu wewe. Tunapokutanika pamoja, Mungu anayo ya kusema juu ya kundi. Lakini unapokaa peke yako, Mungu anayo ya kusema kwako juu ya kile Mungu anataka kufanya na wewe. Hello. Unajua kila mmoja katikati yetu, every one of us, there is something special, unique. Kuna kitu maalum ambacho Mungu amekulenga wewe. Na huo muda Mungu anamtaka kila Mkristo awe na huo muda, kila Mkristo. Wewe Mungu anakutaka na anatamani awe na wewe. Hakuna sio maana, wewe ni wa maana mno. Mungu anataka, lakini kukosekana huo muda unakosesha raha ya Mungu juu yako. Unapoteza muda. Mungu anataka uwe na muda wa kwako peke yako. Ndio maana kanisa hai ni lile watu usiku na mchana wanaingia na kutoka wanaomba. Kiona tu wewe kila unamaliza mwezi ni mtu wa huna muda na Mungu. Sawa, lakini utakuwa unaona haya tu, ni Mkristo, thank you, lakini huwezi kuona vitu vya ndani sana. Ili uweze kupata vitu ambavyo Mungu anataka juu yako, lazima uwe na muda wa kwako ambao huhitaji hodi ya mtu. Privacy. Usiniambie mchungaji Mapamba, mimi mbona ni dhaifu hivi? Udhaifu wako sio hoja. Hata Mungu aliowaita kwenye utumishi sijawaona walio mahodari. Ndio maana ukisoma kila watu walioitwa na Mungu walikataa ule wito, maana walipojipima kwa viwango vya maisha yao wakaona hawana sifa. Lakini Mungu anachoangalia sio qualification za wanadamu. Wanadamu angalia nje, Mungu anaangalia ndani. Ewe ukaa faragha na Mungu, atayafunua mengi kuliko unayoyajua leo. Ndio maana yeye akaona nipate faragha ili niingie ng'ambo, lazima niwe na faragha kwanza na Mungu. Hallelujah. Kama huna muda na faragha na Mungu, utasema mimi nimeokoka. Unajua unaweza ukakaa pamoja na mchungaji Mapamba ukasema nimeokoka, lakini kweli ukasema wale ni watu wa dini, bado wewe ni mtu wa dini. Sio kuingia lango hili ndio unaondokana kwa na mtu wa dini. Ili usio wa dini, ule ukiroho wako unatafsirika kutokana na mahusiano ulionayo binafsi na Mungu. Hello? Your personal Fellowship with God, with your God is what is going to determine who are you. Hello? Unanipata vizuri mpendwa? Kwa nataka kusema hakikisha una muda binafsi na nani? Namba tatu, kipingamizi cha imani, kukosa dhana sahihi. Dhana, kukosa maana sahihi ya dhana jaribu. Unanipata vizuri? Kukosa maana sahihi ya dhana ya neno jaribu. Mtu wa imani yoyote, omba kafunge hata siku mia ngapi huko. Ukitoka huko sio kwamba majaribu yanaondoka, ila inawezekana yakaongezeka. Hello? Kwa sababu hakuna kupanda daraja bila kukabili mitihani. Unanipata? Sasa watu, kila mtu ametafsiri jaribu tu kwamba ni tatizo. Unapokuwa unazama kumtafuta Mungu, utagundua kwamba kila jaribu lina neema nyuma. Hoja ni concept ulionayo, wazo ulionalo. Neno hili ni gumu sana kulielewa, unahitaji mpaka kufunuliwa wakati mwingine. Unahitaji neema. Hello? Majaribu yanapokuja, yenyewe yanapokuja ni moto, yanaumiza, yanadhalilisha, yanania kukosea tamaa. Lakini pia hakuna muda ambapo Mungu huwa karibu na mtu kama wakati wa kujaribiwa kwake. Sasa inategemea unapojaribiwa wewe unaelewaje kwamba Mungu yupo au hayupo. Hello? Ni wazo lako. Unaelewa Mungu yupo au hayupo? Ndio maana kutokea tatizo, mwingine anasema mama, mwingine anasema Yesu. Hao wote ni Wakristo. Huyu anatambua mama, anajibu la karibu. Huyu anatambua Yesu, anajibu la karibu. Hello? Umenipata? Kama kuna mahali ambapo Mungu anajibu kwa haraka wakati wa shida, penye kibano, penye kibano, hapo ndipo Mungu anataka kushuhudia wewe uko upande gani. Hello? Mebana Yesu, ungesema mama. Aliyesema mama, maana yake mama tokee. Aliyesema Yesu, andiko lasemaje? Kila atakayelitia jina la Bwana ata wokovu unakuja kwako. Hello? Sasa jaribu nalielewaje? Ukilielewa jaribu utajilinda. Kama umepata neema ya kuelewa, maana yake wakati wa jaribu lako hakikisha maneno yako utakayoyanena, usinene kamwe maneno hasi, nena maneno chanya. Hata kama kila dalili za nje zimeandikwa you are dying, unakufa, unakufa, zimezunguka unakufa, sema hayo ni maandishi yenu, ila mimi naishi. Mungu angalii kiwango namna gani maneno, kauli zilizokuzunguka, anaangalia moyo wako na maneno yatokayo kwenye kinywa chako. Ya kujali watu wametabiri vyovyote juu yako. We huyu bwana hata kuja hivi haitatokea. Thank you for speaking. Kwa sababu siwezi kuwazuia. Mnasema ndio walio moyoni mwenu, lakini mimi mhusika na ajenda. Mimi kwangu naona wokovu, mimi kwangu naona baraka, mimi kwangu naona ushindi. Wewe unaona mauti, wewe unaona kifo, wewe unaona kufeli. Hiyo ni kwa ajili yenu, ila mimi nimeamua kwa mzima, naona uzima, naona heri. Wewe unenacho ndicho kitakacho kuwa. Hello? Yes. Yaani kinywa jitahidi. Unaweza ukaingiza, tunaingiza taarifa nyingi kupitia milango ya fahamu tulionayo. Milango mitano ya fahamu. Au wengine wanatumia organ za fahamu tano. Kwa waliokoka ni zaidi ya tano.
Kama nasikia Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na kuingia vingi, Mungu anachothamini zaidi kinachokutoka. Hello? Unanielewa? Kwa dhana jaribu linapokuja, wakati shetani anafanya bidii uone kwamba Mungu amekukataa, wewe ona bado Mungu ananitaka. Wakati jaribu linatabiri kwamba wewe useme Mungu hayupo, wewe useme Mungu yupo. Wakati shetani amesema wewe ndio umekwisha, huna ndugu, mwambie mimi na ndugu wengi. Hello? Jaribu linapokuja, Mungu wetu ni mwema sana, anajua lazima tujaribiwe. Lakini tukisha kujaribiwa na akatuona tumesimama kwenye msimamo wa kumwamini yeye, nyuma yake there is a bless, kuna malipo, kuna maa. Kama unaamini Yesu ni mponyaji, wewe ni mgonjwa leo, unasema simama kwa msimamo huo. Kama unaamini Yesu anabariki, unahitaji kutoka kwenye maisha, simama hivyo na utatoka tu. Hoja ya wakati kwamba mbona huyu amepita, mbona unapita hata stendi, ukienda pale Mwenge, pale Mbezi, mabasi yote hayatokeka kwa wakati mmoja. Wanasema yote anaandika saa 12 atatoka, lakini hakuna uwezekano huo. Linatoka hili, linafuata lingine, lingine lile linaenda kujipanga. Endelea kujipanga, zamu yako ipo, utatoka tu. Mungu hana upendeleo. Simamia hilo. Mungu hana upendeleo. Wewe ukuzaliwa kwa laana, Mungu asingekutaka, asingeingiza roho yake kwako wakati unazaliwa. Nasema ukuzaliwa kwa laana, hata kama baba yako humjui, amejificha tu, lakini Mungu aliyekuweka ana mpango na wewe bado. Lo, God cares every one of us. Mungu kila mmoja kati yetu anatujua. Hello, mimi mchungaji wako inawezekana sikujui sawa sawa, lakini mbingu nakujua. Na leo ilijua utakuwepo, na ilijua unahitaji neno hili, na anajua umelia muda mrefu, umeomboleza muda mrefu. Saa nyingine umefikiri Mungu amekuacha. Hajakuacha, mpango wake uko pale pale. Zamu yako inakuja kwamba wewe upokee muujiza wako. Simama na msimamo wako. Hello? Be strong enough. Be strong enough. Hello? Namba 4. Namba 4. Kukosa kumuelewa Yesu kama alivyo. Hiki ni kipingamizi. Unahitaji muujiza utendewe, lakini kiukweli unajua wote hapa hii tu nyie iache wageni. Nyie tu mnaosali hapa. Sio kwamba wote mnamuelewa Yesu kwa kipimo sawa sawa. Hata kama mliokoka siku moja, mkabatizwa siku moja, uelewa wenu ni tofauti. Na kweli ili kumuelewa Kristo lazima ukae kwenye uingie kwenye ufunuo wa kimungu. Hello. Ile nimesema kutokuelewa dhana sahihi ni 14 mstari 24. Hapa nasoma 14:24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Mnanipata? Hawa wanaona upepo. Yesu kwenye dhana yake anatazama, anaona mafanikio, anaona watu wake wanaenda kupanda daraja, ila wao dhana yao wanaitazama kama tatizo. Yesu ungemtazama kwenye moyo wake anashangilia kwamba watoto wangu wamejifunza nadharia, sasa wanaingia kwenye daraja la vitendo. Maana kwenye vitendo ndio kwenye ukamilifu. Imani bila vitendo haijakamilika.
Kwa nini Uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba.